For the public consumption. Gin Man is here.
Ni March 10 huko Dolby Theatre Ovation Hall nchini Marekani, tuzo za 96 za Oscar zilifanyika na matukio mbalimbali yameweza kuchukua nafasi kama ushindi. Ni vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi pakubwa kwa sasa upande wa mitandao ya kijamii, lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kuzingatiwa miongoni mwa vituko ni pamoja na hiki ambacho John Cena alikifanya. Host wa tuzo hizi alikuwa ni Jimmy Kimmel, na hizi ni tuzo ambazo zilikuwa live kupitia ABC. Sasa John Cena, mwanamerika huyu na pia mwigizaji, aliweza kupewa nafasi ya kutaja nominees pamoja na washindi kupitia category ya Costume Design. Sasa kabla ya kuwa introduce kupanda stage, Jimmy Kimmel akazungumzia tukio ambalo liliwahi kutokea kwenye tuzo za 46, kipindi ambacho tuzo hizi zilikuwa zikifanyika na host akiwa ni David Niven, na katika kipindi ambacho alikuwa anazungumza kuna mtu ambaye alikimbia akiwa mtupu, yani bila mavazi on stage, na kisha sasa baada ya hapo akamintroduce John Cena ambaye yeye pia alizungumza kuwa anafanya kitendo hicho, yani kuja on stage kumtangaza mshindi wa tuzo ya costume design akiwa mtupu. Na kwenye kumintroduce sasa John Cena kama anamshtua na kumwambia kwamba ni kama nimeweza kubadili maamuzi yangu kuja on stage kwa mtupu, kwa ni idea kipuzi sana. So Jimmy Kimmel ni kama akawa anambembeleza, and John Cena kwenye picha pamoja na videos zikamuonesha akiwa mtupu kabisa, lakini sasa akawa ameshikilia ile kadi ambayo inakuwa imetaja list ya nominees pamoja na category husika, lakini pia mshindi. So akaichukua na kuiziba kwenye maeneo ya maungio yake na kisha kusogea kabisa mpaka kwenye mic, lakini sasa kutokana kuwa mikono yote miwili ilikuwa mibana kwenye ile kadi ambayo imeficha sehemu zake za siri, so akashindwa kuwataja watu ambao walikuwa nominated kwenye category husika na hata mshindi. So Jimmy Kimmel ikabidi kumwingilia na kuwataja, lakini huo ndio muda ambao akapata nafasi John Cena kujifunika kitu ambacho ni kama shuka hivi kama unavyo kwenye picha husika, na kisha kuendelea kwa kumtaja mshindi. So hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, ukizingatia tuzo takriban zilizopita miaka miwili, kitendo ambacho kilichukua nafasi ni Chris Rock kupigwa kofi na Will Smith. So hii ni tukio jingine la ajabu ambalo limeweza kuchukua nafasi, licha kuwa hii ilikuwa ni stage, yani sio kwamba lilitokea tu, hapana, ni kitu ambacho kilitengenezwa kwa makusudi. Na cha kushangaza zaidi, licha kwamba John Cena alikuwa mtupu, mashabiki, yani wahudhuriaji, mastaa mbalimbali, waigizaji na wasanii waliokuwa katika eneo husika walikuwa wakifurahia kwa kile kitendo ambacho mwigizaji huyo, lakini pia mwanamieleka kukifanya, wengi wakichukulia tu ni kama sehemu ya comedy, licha kuwa kilimwengu limekuwa na reaction tofauti tofauti. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.